Sikiliza nikwambie braza. Sawa bro, mi najua umepiga hela. Lakini sasa hela isiwe chanzo cha kututenganisha sisi ndugu yako. Sisi ndugu zako wa karibu tunahitaji msaada kupitia kwako. Wewe kwenye mambo ya muhindi umepiga piga hela kibao. Sasa hizi unatanua tu una enjoy. Sasa sikiliza. Kwa nini usianzishe mamradi? Angalau hata na pikipiki za kutosha, uka na vitu ambavyo vinaingiza hela. Usitumie tumie tu hela. Kesho na kesho kutwa tutakuja kulaumiana. Yaani wewe unanishauri mimi kuhusu pesa? Ushawahi kushika 50,000 wewe? Ushawahi kushika 100,000? Mimi naelewa sijawahi kushika, au sio? Hata kama sijawahi kushika hiyo hela, sasa unanishauri nini kuhusiana na matumizi ya pesa? Lakini wewe ni bro, wewe ni pacha yangu, mimi nakwambia tu, mimi nakupanga. Kama ukinimind baridi, ila ndio nishakupanga. Hizo hela zitakuja kuisha, afu utarudi kwetu, sisi ndio tutakubeba ujue. Labda nishauriwe na matajiri wenzangu, labda Mo Dewji, labda Gari, labda Bakhresa, ndo mtu ambaye naweza nikakaa naye meza moja akanishauri namna gani naweza kutumia hela. Wewe subiri tu, wewe ule, unywe, vocha una nini, ndala zimeisha. Niwe nakuongea ongea kama rafiki yangu, ni sio kunishauri mimi kuhusiana na matumizi ya pesa. Kwa hiyo brother, mimi leo hii mimi pacha wako, yani mimi unaniita mbwa, pacha wako unaniletea dharau. Na umesahau kipindi cha nyuma tulikuwa tuna hustle pamoja. Hakuna ambacho unaniambia mimi kikaniingia akilini. Huwezi ukanishauri mimi namna gani ya kutumia pesa bwana. Oi, baridi tu, baridi.
Sawa.
Nzuri, nimeipenda. Asante. Unaweza kwenda. Mama Lamani, mwanamke ambaye unaniweza kwenye nyanja zote. Oh, nashukuru sana kwa kutumia muda wako kuja hapa. Yaani muda wako umekuwa sio kitu kwangu. Kila napokuwa nakuhitaji unafika kwa wakati. Na hujawahi kuniambia kwamba muda hautoshi. Ni mwanamke ambaye unafanya kila kitu ili mimi nifurahi. Nakupenda sana na nitazidi kukupenda. Na ninakuhitaji katika kila wakati.
Nakupenda pia.
Oh, sijui niseme nini ili uweze kuelewa hichi ninachokizungumza kinatoka ndani ya ukingo wa moyo wangu. Lakini nafikiri unaelewa kila kitu. Sipaswi kujieleza sana sababu muda wote umekuwa na mimi.
Sawa.
Oh.
Naomba nikuombe kitu.
Na
Naomba niwe nyumbani, si unajua huu muda.
okay. Mimi nimekuelewa na umetumia muda mrefu sana kuwepo hapa. Nafikiri kweli ni muda sahihi ambapo nafikiri hata wazazi wako watakuwa saizi mioyo yao ipo juu juu. Labda naomba nikupe shilingi 1000 itakusaidia kwenye swala zima la nauli. Kwa leo sipo vizuri sana, hizi siku mbili tatu maisha yangu hayapo katika ule mfumo ambao ni wa kawaida.
Usijali. Mapenzi sio pesa, ila mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke tu kwenye nafsi zao.
Ah, asante, naomba urudie tena.
Sawa? Mimi nimekupenda jinsi ulivyo, sio pesa zako.
Wow.
Nakupenda sana.
Ah, yani maneno unayozungumza natamani nitafune hata viwembe yani.
Najua leo umekosa, kesho utapata. Najua kama leo tunapitia shida, ipo siku tutaenjoy. Usijali.
Hivi wewe umeumbwa au umedondoka kutoka mbinguni? Ah, nimekuelewa na nashukuru. Labda tu nikutakie safari njema, umsalimie mama.
Ah, poa na wewe ubaki salama, ila tu chunga usinichiti.
Ah, naanza vipi? Mtoto mzuri kama naanza vipi kukuchiti? Hiyo dhambi nitaenda kujibu vipi mbinguni mimi?
Okay, bye.
Bye bye. Taniua mimi. Bye. Hey! Oya. Bye bye. Karibu.
Asante, mzima wewe?
Namshukuru Mungu niko poa.
Kweli?
Nimekumisi sana.
Hata mimi naona.
Oh, unazidi kupendeza tu mtoto.
Sasa nitakosa kupendeza mtu niko naye kweli?
Ai. Hata na mimi ningejishangaa.
Ah, hiyo swala la kupendeza kawaida sana.
Nasikia kama mtu anabisha hivi.
Karibu. Karibu. Richi.
Naam.
Nakuomba mara moja.
Jamani, kuna nini tena huko?
Wewe njoo.
Haya, asante. Nashukuru, unaweza ukaenda.
Unaweza kwenda. Ondoka.